Sasa nasema tumekubali. Kwa hivyo sitasema mengi, lakini mawaidha yangu.
Juhudi za kamati ya Kaparo na Haji za kuzileta pamoja jamii hasimu za Marsabit zimezaa matunda, huku wakitia sahihi mkataba wa maelewano.
Mheshimiwa Yusuf Haji, weka sahihi.
Baadhi ya mambo kwenye mkataba huo wa maelewano ni kwamba jamii hizo zitabuni kamati zinazojumuisha jamii zote ili kushiriki katika misafara ya kueneza amani, hasa kwenye eneo la Moyale.
Tumekubali tuchukue amani. Ukosefu wa amani ndio shida yetu. Haya tumekubali.
Jamii hizo pia zimekubaliana kwamba zitagawa rasilimali za umma kwa usawa. Vilevile, kamati za CDF za eneo hilo zitakuwa za haki na usawa.
Na wale ambao wamezungumza mbele yenu.
Bila shaka juhudi za viongozi za kudumisha amani zilidhihirika kwenye kikao hiki.
We cannot afford to fail our people another time. Afadhali tu sacrifice uongozi ambao tuko naye, kama ni governor ama kama ni senator ama kama ni wajumbe, ili wananchi wetu waweze kukaa kwa amani.
Huku imani ya kuwa amani itadumishwa ikionekana.
Sisi tumechukua amani na hatuna sababu yote ya kutowaamini ya kwamba mumechukua hiyo amani.
Kamati hiyo sasa inaiomba serikali kuu kuimarisha usalama kwenye eneo hilo na vilevile kuwachukulia hatua wanaokiuka makubaliano ya leo, huku wakitarajiwa kuwasilisha ripoti hiyo kwa Rais Uhuru Kenyatta wiki ijayo. Benjamin Muriuki, Citizen Nipashe.